Kama huwezi kuacha athari nzuri katika nyoyo za watu, basi usitengeneze husda na chuki katika maisha yao. Kuna watu wanajiona kwamba wao wako sahihi kwenye maisha yao na wanaona kwamba kila wanachokifanya ni sawa, hata kama wanawaharibia watu katika maisha yao. Naye yapo hata katika jamii ambayo imetuzunguka, kuna makazini, kuna majumbani, kuna mitaani. Sasa ukijiona kwamba huwezi kuacha athari nzuri katika maisha ya mtu, basi usipande chuki katika nyoyo yake, usipande chuki kwenye maisha yake, usimharibie kwenye maisha yake. Utakapomharibia wewe hutopata kitu, lakini yeye itakuwa tayari umeshamharibia. Sasa hakuna sababu ya wewe kuwa mharibifu wa maisha ya mtu ukaja ukamfanya yule mtu awe na wakati mgumu kwenye maisha yake. Kubwa utakalolitengeneza ni ubaya katika maisha yake, lakini yeye kama yuko na Mungu siku zote atatoboa tu, lakini wewe utakuwa umetumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba unamharibia, na unachofanya ama ubaya unaofanya kwa watu ni kama kurusha mpira katika ukuta. Unapopiga ule mpira kwenye ukuta siku zote utakurudia. Kwa dua ambayo unamuombea mtu, Mungu atakurudishia dua ile ile unayoiomba. Lakini dua nzuri unayomuombea mtu, hakuna shaka kwamba Mungu atakurudishia dua nzuri ile ile unayomuombea mtu. Kwa hiyo jitahidi sana, fanya himma kumwombea mtu aliyokuwa mazuri na sio kumwombea aliyokuwa mabaya.